Kweli. Wakati mnataka kuingia mule ndani ulisema leo ni 12, lakini mkiwapunguzia kidogo kwa sababu kuna watu wamefunga.
Sawa.
Sasa mbona mmeishia 3-2 kaka?
Imebidi tuwape robo. Hiyo nayo ipo. Waga wanasikia unga robo ndio tulio hapa. Na by the way naomba msamaha kwa mashabiki. Naam.
Ungewahi dako.
Aha. Basi naomba
Patena management yake hichi kipindi wangefocus kutafuta show ya Idi.
Safi sana, safi sana. Mimi nilisema sisi sio saizi yao. Sawa, nilisema kabisa. Nikasema tuwapatia kipigo cha Irani. Ni hakiwezekaniki. Irani yani wapo kazini. Nikwambia ni plata au plama. Ni either waturuhusu watupe ushindi au tuwapige, na tumewapiga. Ila naomba msamaha kwa mashabiki zetu, tumewapatia goli chache. Hawastahili hicho kipigo. Kwa ubovu wao ingebidi wapate kipigo zaidi. Kwa madogo wakashukuru Mungu hata kwa hicho alichokipata.
Kiredio yuko Dubai na tumeona kinachoendelea Dubai. Chochote
Tunamwombea sana ila wasiache kufanya mapenzi kisa mabomu.
wasiache.
Kufanya mapenzi kisa mabomu. Kiredio Vise na V, naomba muendelee. Kiwasheni ndugu zangu. Mabomu yapo tu yanapita tu juu. Oh! Konye kazi iendelee.
Kutokana na kile ambacho walikishuti, aliweka public Kiredio kwenye ule mkataba wake wa milioni 17. Na Ndaro last time alisema kwamba ingekuwa ni yeye asingeweka public kwa sababu ile inaweza ikawapa makampuni mengine kuona limitation yako ya kuishia kukupatia kile kiasi cha pesa. Wewe unaweza ukasema nini kutokana na idea yako mwenyewe au mawazo yako mwenyewe?
Nani kama silaha nzuri duniani kama usiri. Usiri waga ni silaha nzuri. Kwa namna hapo tumeelewana. Usiri ni kitu kizuri, lakini kila mtu pia ana njia zake ambazo anaziaminia zaidi. Unajua hii game ya content creation ndo inacharuka hivi, kwa hiyo mifumo ndo inatengenezwa saa hizi, kwa tunakosea, tunapatia, kwa tunazidi kujijenga humo humo. Kwa ila all in all usiri kwenye mbinu zozote usiri waga ni mzuri zaidi.
Content creator na comedians, haya ni magrupu mawili tofauti, ambapo nimepiga story mara ya kwanza na Shafi comedian akasema kwamba content creators hawezi kuwa comedian, ila comedian anaweza kuwa content creator.
Simple sentence ni hivi. Simple sentence ni hivi, sawa. Kila comedian ni content creator, ila sio kila content creator ni comedian. Content creation ni maudhui tu. Ni maudhui kama tulivyosoma darasani kwamba wote tunafanya maudhui. Huyu anafanya maudhui ya kuchekesha, huyu anafanya haya sio mapenzi kaka. Content creation ni utengenezaji wa maudhui. Unaweza kutengeneza maudhui ya michezo, maudhui ya vichekesho, maudhui ya mahubiri. Sasa kusema kwamba eti anayetengeneza maudhui ya mahubiri, huyu si mtengeneza maudhui, huyu ni mtengeneza mahubiri. Unaonekana kama vile hata ile elimu ndogo ambayo isemaga angalau tuipate ya darasa la 7 ni kama vile ulienda bure darasani.
Pesa iko wapi kwenye content creators ama comedians?
Dada, umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwamba
Umesema kwamba comedian anaweza akawa content creator kwa sababu yeye anafanya vitu vyote viwili, lakini content creator hawezi kuwa comedian.
Sijasema hivyo, umechukua kauli ya Shafii. Mimi nimekwambia hivi, kila comedian ni content creator, ila sio kila content creator ni comedian.
Oh, umeshasema kwamba kwa hiyo kwa namna hiyo comedian mpunga huko
Wote tunatengeneza maudhui kwa hela ipo kote, hela ipo kote. Yani tusiwawekee limit watu akashindwa kufanya kazi. Tunatengeneza kizazi ambacho vijana wengi inabidi watengeneze hela nyingi sana.
za kutosha.
Sasa ukaanza kuwekea limit. Yaani tuanze yale mambo ya shuleni kwamba PCB inalipa, CBG hailipi, HGL sijui nini.
HGK.
Tuliweka limit kiasi kwamba wakatujeza PCB inalipa, PCB inalipa, PCB inalipa, ushangaa hivi mtu wa HKL ana mahela. Kwa hiyo tusiweke limit.
Ndugu yetu tayari ametuoneshea ndinga yake. Wewe lini kaka?
Nani? Mimi?
Umeona Ndaro bwana.
Ndaro ameonesha, watu wengi wameonesha. Ninga watu wengi wanaonesha. Kwa hiyo nitaonesha tu.
Soon.
Nitaonesha tu.
Tujiandae.
Nitaonesha tu, nitaonesha nikiona ni wakati sahihi na ni muda sahihi nitaonesha tu, hamna namna.
Last but not least, serikali imetoa bilioni 2 kwa ajili ya content creators. Lakini pia kuna hii 50,000 ambayo ni ya usajili ambayo imeleta mjadala mwingi sana huko mtandaoni.
Ni haki nyie kwa sasa hivi kuitoa ile 50,000 ama wewe unaweza kwenda kuichukua ile bilioni 2?
Naomba niende nje ya hayo yote. Kikubwa ni kumtengezea kwanza mazingira kuku atage mazuri, halafu baada ya hapo ndo aanze kusema nitakuwa nauza mayai, si ndio? Kwa cha kwanza ni kuhakikisha content creators wanalipwa kwenye platforms zao zote, ambayo ni Tanzania kuungana mikataba au kufanya mikataba na hizo platforms zote, kwamba wafanye mikataba na Meta au wa TikTok na wengine wote, sawa. Baada ya hapo ndo ajue kwamba wanafanyaje. Itakuwa na manufaa kwa serikali, itakuwa na manufaa kwa content creator. Achana bilioni 2 ambayo naweza nikagawiwa leo ikaisha, itanitengenezea mnyororo wa kula hela mpaka mwisho wa dunia, na serikali ikawa inatengeneza hela mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo hicho ndio kitu kizuri zaidi ambacho naweza nikakiongelea kwa upande wangu kuliko kukaa kwenye hiyo mada ya 50,000 na mada ya bilioni 2. Yeah, kwa hiyo tunabidi tuwe na mawanda mapana zaidi kuliko kujiwekea kwenye hicho chumba cha kwamba bilioni 2 sio 50,000. Hapana, wote tuwaze tunasaidianaje, ni kwamba msanii aingize hela na serikali iingize hela at the same time. Rwanda wameweza, Kenya wameweza, kwa nini sio sisi? Yeah.
Sasa la mwisho kwa tuseme ni serikali, kwa sababu kama Rwanda wameweza kukaa chini na Meta na kuweka organization kwamba wanawalipaje content creators, lolote ambalo unaweza ukashauri pengine wakasikia kwa namna moja ama nyingine.
Wanasikia na kila siku tunawaambia ni wao waweze kutusaidia, waweze kuongea na hao. Ni biashara ambayo inafahamika, wafanye nao.